Ninakusalimu ndugu mpendwa katika Yesu Kristo. Wewe unayenitizama na wewe unayesikiliza ujumbe huu, neno la Mungu linalokujia popote pale ulipo. Mpendwa, ninakwambia kwamba Yesu anakupenda, anakupenda sana ndugu. Na ninapenda nikwambie kwamba katika siku hizi za mwisho ni vema tumtafute Yesu kwa hali zote, yaani iwe zaidi ya vile vitu vingine tunavyovitafuta katika maisha. Yaani Yesu aje ni wa kwanza katika maisha yetu. Mpendwa, nakwambia kwamba hizi ni nyakati za hatari sana, ni nyakati za hatari sana. Hivyo tumtafute Yesu, tumtafute Yesu na tumtukuze yeye katika maisha yetu. Tuache kufuata njia zilizo mbovu, tuache kufuata njia mbaya katika maisha yetu, maana tunaona katika dunia ya leo ya mambo yanayotokea ni mabaya, mambo yanayotokea ni ya kusikitisha sana, hata katika makanisa. Ndio maana mpendwa, wewe ukishapokea wokovu lazima ujue kwamba wewe ni wa Yesu, na wewe sio wa mchungaji, na wewe sio wa mtume, wewe sio wa nabii, wewe sio wa dini, lakini wewe ni wa Yesu Kristo, wewe ni wa Yesu mpendwa. Na ndio maana wewe ndugu unanitazama popote pale ulipo, haijalishi ni sehemu gani ya dunia hii, mpendwa, ujue kwamba mimi nakuletea injili ya Yesu Kristo ili kwamba ubadilike na uwe wa Yesu Kristo, ili kwamba mkubali na umpokee Bwana wetu Yesu Kristo na mfanye kuwa mwokozi wa maisha yako, mfanye kuwa Bwana wa maisha yako mpendwa. Na acha tuombe mpendwa, ili kwamba Yesu ajitwalie utukufu, apewe nafasi ya kwanza katika yote tunayoyafanya. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu upewe sifa na utukufu. Baba, siku zote unastahiki Baba kuheshimiwa na kuinuliwa na kuhimidiwa na kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe peke Mungu uliyetupenda kwa upendo wa pekee hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo aliyetufia msalabani, na siku ile ya tatu akafufuka, na sisi kupitia yeye tumepata uzima wa milele, tumepata ushindi dhidi ya kifo, tumepata ushindi dhidi ya magonjwa katika huyu Yesu Kristo ambaye Mungu ninamtangaza kwa hao wapendwa wanaonisikiliza popote walipo, na natangaza katika jina la Yesu Kristo, Mungu wafungue macho yao ya kiroho, macho yao ya kiroho, waweze kumuona Yesu Kristo, waweze kumuona mpendwa Yesu Kristo katika shida zao na matatizo yao na maisha yao. Mungu aweze kumuona Yesu Kristo na wajue kumfuata na kumtafuta Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe kupokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mpendwa, kama nilivyosema leo katika ujumbe ambao ninakuletea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni ujumbe ambao unagusa maisha ya wengi katika maeneo mengi ya maisha ya Wakristo na wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, ujumbe unaokujia siku ya leo unakuuliza kwamba je, wewe hapo ulipo, je, wewe ni mbwa? Wewe ni mbwa, ni mbwa ambaye ni mbwa kama neno la Mungu linavyosema hapa, mbwa ambaye anayarudia mbwa. Je, wewe ni mbwa ambaye anayarudia matapiko yake, au wewe ni nguruwe aliyooshwa halafu anarudi kugaagaa matopeni? Je, wewe ni mbwa au ni nguruwe? Je, wewe ni mbwa anayeyarudia matapiko yake mwenyewe? Au wewe ni nguruwe aliyeoshwa halafu anarudi kugaagaa katika matope? Maana haya ni maisha tunayoyaona katika maisha ya Wakristo wengi. Hii ni mienendo au ni mwenendo wa Wakristo wengi ambao wameshampokea Yesu Kristo. Yaani tunashindwa kutambua ni nini kinaendelea. Wapendwa, wapendwa, kuweni watakatifu, kuweni watakatifu, ishini katika nuru, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana yeye ni nuru. Kwa hiyo katika yeye hakuna giza. Sasa wewe unakuwaje mbwa ambaye unayarudia matapiko yake, ambaye wewe ni nguruwe? Unakuwaje nguruwe Nguruwe ambaye ameshaoshwa, ameshakuwa msafi, lakini bado unarudi na kugaagaa katika matope yale. Mpendwa, ni haya mambo yanakuja kujaje katika maisha yetu yenu wa Kristo, wapendwa katika Kristo, mnayejiita ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo? Maana haya ni maisha ya wale ambao wanajiita ni warokore, wameokoka, ni watu wanaoenda mbinguni, wanajua Yesu Kristo, wamemfanya Bwana na Mwokozi wao. Lakini nakuuliza siku ya leo mpendwa, inakuwaje sasa wewe, inakuwaje uwe mbwa, mbwa, mbwa? Mbwa, wewe unakuwaje mbwa anayerudia matapiko yake? Na unakuwaje nguruwe, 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 nguruwe ambaye ameshaoshwa akawa msafi kabisa, halafu cha kushangaza anarudi kugaagaa, anarudi kugaagaa kwenye matope. Mpendwa, ni maisha ya wengi wenu, ni wengi wenu wapendwa, yaani mmeshaokoka, umeshamkubali Yesu Kristo, lakini cha ajabu kwenye uzinzi upo mpendwa. Yaani hapa neno la Mungu linasemaje mpendwa? Acha tuende taratibu ili kwamba apate kujua maisha yako yalivyo machafu. Na kipindi wewe ni mwimbaji unaimba kanisani, wewe ni mtumishi wa Mungu unahubiri kanisani, wewe ni nani sijui una cheo gani ndani ya kanisa, lakini neno hili linakuhusu mpendwa. Yaani wewe ni msengenyaji eti, lakini bado unajiita ni mtu wa Mungu. Mpendwa, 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 lazima hapa tujue sasa wewe inakuwa kuwaje hapa mpendwa, na ni maisha ambayo yanaonekana wazi wazi katika maisha ya Wakristo wengi, na ndio maana Mungu amekuletea neno hili ili kwamba mpendwa ujichunguze, ili kwamba mpendwa ujiulize mwenyewe, uone umesimamaje kiroho chako mpendwa. Je, wewe ni unaenda mbinguni? Wewe kweli uko katika safari ya kwenda mbinguni? Sasa kama wewe uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, je, mbona bado unarudi kule nyuma, kule ulikotoka zamani, yale maisha ya zamani, mbona bado unayafagilia? Mbona bado wewe ni mtu unayesema oh, mambo ya utani utani, mtu ambaye unatukana, mtu ambaye unapigana na mke wako, mtu ambaye unafyonza mke wako, unamwambia mjinga. Wewe unaona mme wako ni mjinga, yani ni mwanamume lijinga ambalo yani sijui yani limeishiishi hivyo hivyo tu, yani halijulikani, halina mbele wala nyuma. Unaona mke wako yani hafai, yani sijui, yani kama ungepewa nafasi nyingine labda ungeenda hata, yani haya yote mpendwa unafikiria, yani ungepewa nafasi nyingine labda mke wako ungeachwa kawa mke mwingine. Yani unakaa ni mtu wa tamaa tamaa, yani ni mbwa mbwa anatapika, lakini haoni kama kile ni kichafu, haoni bado anakiona kama ni cha thamani. Sasa ni wewe, ni maisha ya Wakristo wengi, yani watu mmeokolewa, mlikuwa wazinzi, mlikuwa warevi, lakini bado mnasema oh, hapana, siwezi kuacha. Bado mnakuwa na urevi ule wa kujificha ficha kwamba wachungaji hawaoni. Oh, na wengine mu wachungaji bado mna tamaa za kimwili. Oh, unaona mabinti kwa sababu hamkemei hata dhambi ndani ya makanisa, wanakuja amevaa tunguo twa kubana, tumechora chora tumwili twao tuuchi uchi nje, yani kakikaa pale unaona wakitembea ni hivi na hivi, yani unaangalia unaanza kuwashwa na tamaa kwa sababu hamkemei. Hizo ni dhambi, ni mitego ya shetani, maana kwa shetani ndo wanavaaga hivyo, kwa shetani ndo wanaishi maisha hivyo. Sasa mpendwa unayenisikiliza, wewe unayenitizama siku ya leo, sasa wewe umekuwaje mbwa? Na kipindi wewe unasema umekubali Yesu Kristo, wewe unaishije maisha ya nguruwe ambaye alishasafishwa kama msafi, lakini unarudi unagaagaa kwenye uchafu, kwenye matope? Yaani Wakristo wengi tunaona wengine wengi tulipokuwa hatujampokea Yesu Kristo, tulikuwa tuna muda na mambo ya Yesu, tulikuwa hatujali mambo ya Yesu, tulikuwa hatujali mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini sasa hivi tulimpokea Yesu Kristo, cha ajabu kinachoshangaza, yani mambo ya Mungu yamekuwa ni ya kulipua lipua. Kila kitu na muda. Oh, hatuwezi kukaa masaa 3 kanisani. Sasa huyo Mungu unayempenda unamwabudu ndani ya nusu saa, unamwabudu ndani ya masekunde. Umeongozwa na roho gani? Ni Roho Mtakatifu au roho mchafu au roho mtakafujo au roho wa ugomvi, roho wa uzushi, roho wa ujanja ujanja ndani ya makanisa? Wengi wetu hata watumishi wengi wa siku za leo, yani imekuwa ni sadaka. Kuna wengi hata yani atakuja kumtukuza na kumwimbia Mungu, yani hiyo haipo, inapewa muda mfupi sana, hata neno linakuwa ni la masekunde sekunde, madakika dakika hivi, lakini inapokuja kwenye muda wa kutoa unakaa pale Unajing'amua, yani unasimama pale unasisitiza, unawaambia tusiibia Mungu, oh, tufanya hivi, oh, tufanye hivi. Unahubiri, ndio mahubiri ambayo yamejaa siku za leo. Makanisa yanajijengea, yanajifungulia mabenki, yani wanajenga nini, na kuna wayatima na wajane. Oh, Mungu atusaidie. Robo satarabasha. Oh, Mungu Yesu Kristo, kumbuka kanisa lako. Kuna wengi wanaohangaika, kuna wengi wanaoteswa katika dunia hii kwa sababu ya hao waovu watumishi, wachungaji na manabii na maaskofu ambao wanaonyanyasa kondoo. Mpendwa, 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 ni neno la Mungu linalokujia siku ya leo kwamba wewe unakuwaje mbwa anayerudia matapishi, na wengi wenu mnahangaika, mnateswa na kuteseka kwa sababu mnazidi kufuata miujiza na maajabu. Yaani mkiona huyu ametenda moja mbili tatu, mnaamini ndio Mungu alipo. Wapendwa, wapendwa, neno la Mungu linatuambia wazi, hakuna sehemu yoyote katika neno hili la Mungu, kitabu kitakatifu, inayosema kwamba oh, fulani fulani Isaya ndo atatenda moja mbili tatu, wewe ndo utaomba watu wapokee uponyaji. Mpendwa, wewe je, unamwamini Yesu Kristo? Kama unamwamini mpendwa, yale yote neno la Mungu linasema yale Yesu alitenda. Kumbuka alifufua hata wafu, alimfufua Lazaro. Oh, na wengine wengi, aliponya vipofu, yani wa magonjwa ya kila aina mpendwa, aliponya Yesu Kristo. Sasa alituambia tukimwamini, tukitumia jina lake kwa kumwamini, ni kwa jina la Yesu Kristo. Hatusemi kwa jina la Mungu, tunasema kwa jina la Yesu Kristo. Unatumia mamlaka wapendwa, jueni mamlaka mlionayo katika Yesu Kristo. Mna mamlaka gani kama mmempokea Yesu Kristo kweli? Una mamlaka gani wapendwa? Na hapa ndo wengi tunazubaazubaa, tunaishi ulemavu wa kiroho, yani tunaamini kama hao mchungaji tu una mpaka upige masimu, unasumbua mchungaji wa nini? Wewe umempokea Yesu Kristo. Yesu Kristo sio mchungaji mpendwa. Neno la Mungu inatuambia tukishampokea anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu. Sasa wapendwa, tunaishije maisha haya ya uregevu regevu, ya ulemavu lemavu wapendwa? Na sasa ndo hili linakuwa kuja kuwa kumbe shida iliyopo, sisi tumekuwa mbwa wanaorudia matapiko yao, na tumekuwa nguruwe ambao wameshaoshwa wakawa safi, lakini bado tunarudia kugaagaa kwenye matope. Na ndo maisha wengi wenu mnaonitazama, mnayonisikiliza, usinitazame kama usikini naongea nini mpendwa. Ni neno la Mungu linalokujia siku ya leo, ili kwamba muache maisha maovu, muache kurudia njia zenu za zamani, bali muwe watakatifu, muishi katika nuru, na nuru hii ni Yesu Kristo. Kumbuka, kama hauko ndani ya nuru, ukitenda lolote baya mpendwa, wewe ni wa shetani. Yaani lolote liwe kosa dogo mnaosema kosa, wewe ni wa shetani. Maana kwa Mungu, kwa Yesu kuna ni nuru. Yesu ni nuru mpendwa. Yesu kuna lazima tuwe watakatifu, lazima tuishi katika nuru, nuru, nuru wapendwa, ili kwamba matendo yetu yaweze kumtangaza Yesu Kristo, ili kwamba imani yetu idhihirike na iwe wazi kwa wa ulimwengu, waweze kujua kwamba sisi sio wa giza, bali ni wa nuru, na nuru yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, tuende kusoma maneno ya Mungu katika waraka wa pili wa Petro. Mpendwa, tunasoma ile sura ya pili, tunaanza mstari huu wa 17. Inasema, hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi huwadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidi uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa na mtu wa mtu yule. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi wetu Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu Waliopewa. Wapendwa, ni maneno ya Mungu hapa. Neno la Mungu linatuambia wazi, wapendwa, tunajaribu kuwakimbia wale walioenenda katika udanganyifu, tunawakimbia, lakini kumbe tunajaribu kuwa huru, lakini kumbe wapendwa, tunaenda kwenye njia ambazo sio za kweli, sio za kweli. Wapendwa, hapa neno la Mungu naendelea kutuambia kwamba wapendwa, tukishamjua Yesu Kristo, tukishamjua Kristo, ni bora tufie kwake, ni bora tubakie kwake. Maana nasema pale, kama tutayumba, tutayumbishwa wapendwa, na kuiacha ile njia ya utakatifu wapendwa, kwamba hali yetu itakuwa ni mbaya zaidi. Maana shetani akikukamata wewe unanisikiliza mpendwa, neno la Mungu linatuambia hali ile ya mwisho ya kwako itakuwa ni mbaya zaidi, yaani zaidi ya kipindi kile ambapo ulikuwa hujampokea Yesu Kristo. Maana shetani atakutumia mpendwa, atakukamata kabisa na utaweza kutoka. Sasa mpendwa, kumbe ni vema tuweze kujua kuyakimbia, tukimbie sahihi mpendwa. Unakimbiaje ili kwamba usijikute unakimbia lakini unaenda njia ambayo sio bora, sio sahihi wapendwa? Na ndicho kinachotokea siku hizi, na ndicho kinachotokea. Maana wengi wetu tumeokoka, tumempokea Yesu Kristo, lakini injili za leo kuna mambo maovu mengi yanayohubiriwa, kuna upotoshaji mwingi unaohubiriwa katika siku hizi za leo, kuna miujiza mingi ya feki wapendwa inayotendeka siku hizi. Na kwa kuwa wapendwa tuliokoka tukiwa na nia mbaya, tunapoona miujiza hiyo inatendeka, kumbe tunaingia njia ya upotofu. Na pale sasa tukishaingia kule wapendwa, tunakuwa mateka, tunakuwa watumwa wa wale watu waovu, wale watu waovu wapendwa. Kwa hiyo ni vema wapendwa, kama neno la Mungu linavyosema, ni bora tusingempokea Yesu Kristo. Ndio maneno ya Mungu yanasema, bora wewe usingempokea Yesu Kristo, ungeishi maisha yale yale ya zamani. Maana kama umempokea Yesu Kristo na ukapotea na ukaiacha ile njia ya utakatifu mpendwa, inasema kwamba yani ni shida kubwa sana. Na wengi wetu siku hizi hatujitambui, maana sasa hivi kumekuwa mchanganyiko wa mambo ya kidunia na mambo ya Mungu, tunaingiza mambo ya giza katika ufalme wa Mungu. Yani tunaona kwamba na sisi tuende katika yani ulimwengu wa dunia ya kisasa. Kwa hiyo na sisi tuwe wa kisasa wapendwa. Sikumbuka neno la Mungu linatuambia, oh, Yesu habadiliki, ni yule yule jana, leo na hata na milele. Lakini sasa sisi wapendwa, kwani tunabadilika badilika na dunia? Ni kwa sababu wapendwa, shetani ameingia ndani ya makanisa, amejivika nguo vazi la kondoo, lakini ni mbwa mwitu tayari yuko ndani ya kanisa. Na ndio maana wengi wetu tunaanza kurudia njia zetu zile za zamani. Tumekuwa mbwa, tumekuwa mbwa, tumekuwa nguruwe, tunayarudia yale ya zamani, maisha tuliyoishi zamani. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wapendwa, ni heri, ingekuwa heri tusingeokoka, tusingempokea Yesu Kristo, kwa sababu hali yetu ya mwisho itakuwa ni mbaya sana, ni mbaya sana. Wapendwa, kuna viburi vinaendelea hata ndani ya makanisa. Kwa hiyo ni njia nyingi wapendwa, tunaona wakati mwingine tumesimama kiroho, lakini wapendwa, kumbe sisi tumeshaanguka muda mrefu. Kwa hiyo ni bora tujichunguze na tuweze kutafakari njia zetu wapendwa, na tuache kuwa kama mbwa naye arudia matapiko yake, na tuache kuwa kama nguruwe ambaye alisafishwa mwanzoni akawa msafi, lakini kumbe akarudi kugaagaa katika matope yale. Na sasa ndo ninyi mnanisikiliza, uzushi, usengenyaji, injili ambazo sio za kumtukuza Yesu Kristo, mambo mengi machafu yanayoendelea. Wengi wenu wapendwa, naita ugomvi ndani ya makanisa. Hawatu watuhubiri injili ya kutubu dhambi, na neno hili limekujia siku ya leo mpendwa, ili kwamba utubu dhambi zako, utubu dhambi zako, uache kuishi maisha ya mbwa, uache kuishi maisha kama nguruwe, kama nguruwe ambaye amerudi kugaagaa kwenye matope. Uache kuishi katika mbwa ambaye ameyarudia matapiko yake. Mpendwa, tubu dhambi, tubu dhambi. Ni dhambi gani ambayo inakufanya wewe uonekane umekuwa mbwa, umekuwa mbwa? Labda wewe hujioni, na ndio maana neno hili limekujia siku ya leo mpendwa, mpendwa, mpendwa. Ni wakati wa sisi wapendwa kumpokea Yesu Kristo na kuishi maisha yanayomtukuza Yesu Kristo, maana neno la Mungu linatuambia anakuja, anakuja, anarudi na yu mlangoni. Mpendwa, ubarikiwe kwa kusikia maneno haya mpendwa, na niamini kwamba utatubu dhambi zako, utaacha njia zako mbaya. Na wewe kama ni mtumishi ambaye ni mtumishi wa mshahara, mtumishi Ambaye unaamini unamtumikia Mungu kwa sababu kuna malipo, ambaye hauamini kumtumikia Yesu Kristo pasipo kulipwa, mpendwa, ujue nayo hiyo mpendwa ni tamaa ya zamani ambayo ulikuwa nayo kipindi hujampokea Yesu Kristo. Maana wengi wetu tunatamani tuwe na vitu katika dunia hii, na hata tukimkosa Yesu Kristo tunaona kwamba sio shida. Lakini kumbuka Mungu mpendwa, kumkosa Yesu Kristo ndio hasara kuu zaidi ya vitu vyote, zaidi ya vitu vyote. Na ndio maana mpendwa, ninakuhubiria tubu, tubuni, tubuni dhambi zenu, mpokee Yesu Kristo, tuishi katika nuru na tuishi katika utakatifu na tuwe watakatifu wapendwa. Kumbuka aliyetuita ni mtakatifu, kwa hiyo lazima na sisi tuwe watakatifu wapendwa, na tuache maisha ya tamaa, ya tamaa ya mambo ya kidunia, mambo ya kiulimwengu huu yanapita wapendwa, lakini aliyetuita yeye ni yule yule jana na leo na jana, leo na hata na milele. Na kumbuka yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho wapendwa, na hivyo tumpokee Yesu Kristo mpendwa, na tuzitengeneze njia zetu ili kwamba tumlaki atakaporudi. Ubarikiwe kwa kusikia maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kumbuka kuwapa na wengine ili kwamba waweze kujua na kujichunguza maisha yao, ili kwamba wasimame imara na waishi katika utakatifu na waishi katika nuru ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.